Peana tu simu.
Let me check. Give her the phone.
Hapana, sipeani simu mimi.
Give her the phone. Give me that phone.
No.
Nipe simu.
Hapana.
Ai. See now, bwana, I'm happy nimekuja, usiniharibu roho, tafadhali peana simu.
Siwezi kuharibu.
Basi peana simu, I be okay.
Nitakupea tukiwa kwa nyumba.
No, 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 no.
Eh.
So bro, na by the way amekaa sana lakini tunajaribu karibu sokoni kama.
Yes. Sana. It's like 30 minutes already zimepita. Lakini sijui maybe the traffic jam, sometimes back I left, sijui in Mombasa Road ilikuwa na some jam, so maybe ako hapo.
Lakini mimi bro, mimi nimekuwa hapa mapema bana.
Maybe ako hapo, lakini unajua sometimes you may never know. Siku hizi
Lakini wanawake pia unajua pia ule muda unapata wamechelewa.
unasikia, siku hizi unasikia maybe
Ama unagongewa.
kungogewa ni constant, but I can't accept that one. I can't accept it. Maybe unajua wanao kujipanga, maybe it took a lot of time, but tumsubiri tu, atafika tu, hakuna wasiwasi.
Bro, mazee, lakini the best thing is mazee, unajua umefika vizuri, that's what matters.
Yeah. That's now hiyo ndio kitu mzuri. Hey, hi, hi. How are you? You're good.
Good.
Okay, that's nice.
Yes.
Good to meet you.
Thank you.
How's over here?
I've been good.
Okay.
Yeah.
Una wasiwasi?
Na sina wasiwasi.
Namna gani?
Nile nimemiss.
Yeah, I've missed you too.
Okay, usijali sababu tuna record. Tuna record, tafadhali usijali. Unajua it's part of this thing na pia ni vizuri na hebu ongelesheni sasa nisingishe mambo mengi kwenye mambo yenu.
No, this is my friend. Huyu rafiki yangu tumepatana kwa mitandao, so venye tumepatana tu hapa, so don't worry kumwambia eti mimi hata mimi nimekuwa it's okay because I was watching you.
Bro, na pole kwa kuambush.
Yeah.
Okay. Vitu zinaendeleaje?
Ziko poa.
Okay. That's good.
Yeah.
Nimekuja, nimetembea, nimesema acha nikuje huku bwana. Hizo miaka 2, eh. Hizo miaka 2. Yes. So, yes, mambo namna gani huko?
Mambo iko poa.
Okay.
Labda huko.
Madhi anaendeleaje?
Ako salama.
Okay.
Yeah.
Na mbona sijaona nywele, mbona kwa nini zinakaa hivyo?
Wale ulituma pesa but haikutoshea, nilitumia.
Bwana, na sasa hapo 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 bwana unanitia aibu, unanitia aibu juu.
Bro, hii ni ukweli.
Now the guys tumekutana nikakwambia now I'm waiting for my girlfriend afike, you see. Sasa na kufika bwana, bwana, that's not good. Anyway, kwani kuliendaje? And I said a good cash, some few dollars.
Nilitumia mam juu alikuwa na emergency fulani na zingine nikatumia.
Na what about the nywele? Na kwa nini hukuniambia I top up the amount?
Si nilikuwa nangoja ukuje leo ndo nikwambie.
Anyway, don't worry, we are going to look on that matter. I can see you have something on your hand.
Yeah, hii ni yako nimekuletea.
Wow. You see, I'm lucky.
Bro,
Bwana, unanusia nini ndugu? This is mine, you see. We've already Valentine, it's not yet to arrive and I have something here. Wow.
Kidogo pia wewe.
No, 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 no.
Nataka
I'm going to be mean on this sector. Imeleta bwana madamu alafu wanako wewe hapo hao ni wale mnagongea
Anyway, so hapana.
na kushuku.
Hatuwezi kuongea bro, you must be joking.
Okay.
Ndio. Anyway, so mimi bro nimefurahi sana.
Yes. Yes.
Ya uliniambia kabisa ni mpenzi ambaye unampenda kiukweli na mahusiano yenu yamekuwaje kando na kuwa mbali?
Okay, that's good. Let me answer that. Mi nampenda na hiyo ni kweli. And the things are, I can't complain on my sector unless on that side. You see, when I was here like 2 years ago, we met, we talked 1, 2, 3, and we had some plans. Na nikarudi sasa, nikasafiri nikaenda Canada. Ndo nimerudi sasa nikuje ni muone bwana, ni barafu ya moyo hii.
Mpaka Kiswahili umesahau. So naweza kaa katikati kidogo jamani.
Oh, why bwana? Oh, rudi huku Mr. Senior. Yes. You know your position actually ulikuwa unanisaidia kusukuma hata unafaa kunifikisha pale kwa nini tuchukue gari tuende. Sasa si kukuja huku katikati. Si kukuja huku katikati bwana. That's where you deserve. Yes. That's not where you deserve. Yes.
Anyway, so hebu niambie maisha yenu ya mahusiano yamekuwaje? Unajua pia ni vizuri wale watu ambao labda wanawatch wajue vile mambo yamekuwa, mlipatanaje, mmefikaje huko, yani vitu kama hivi.
Okay, tulipatana.
Hebu kwanza nipatie mwanamke nafasi. Umeongea sana bro.
Oh, unajua mimi.
Okay, si tulipatana 2 years ago, tumekuwa tukichat kwa simu. Akaniambia atakuja ndo tupatane tuongee.
So hamjai kutana tena?
No.
You mean hamjai kutana kwenye mahusiano? It's just an online meeting thing ama? Sielewi.
Tushaipatana, alafu ndo akaenda nje sasa.
Akarudi Canada.
For clarification, tulikutana just once before I travel.
Akarudi.
Yes, so we had met earlier, then this is now the second time kwa tumekutana, lakini sasa venye nilienda sasa ndo tukaanza kupanga.
Lakini bro anasema ushughulikie nywele bwana.
Sasa sijui nywele bwana. Last week I sent some few dollars, not even a few dollars. I sent like $200. Yes.
$200 za nywele.
Ah, okay, that was for an upkeep, you see.
Hey bro, haya watu wako pesa, watu wako na pesa huku nje bwana.
So utafute pesa mkuu. Hiyo ni wivu sasa umeanza kunisikizia. Hiyo ni wivu, tafuta pesa weka mwanamke wako vizuri. Sasa huyu wangu lakini vile anyway things are going to be okay.
Okay, ndio. So huwa mnaongea naye sana kwenye mkiwa kwenye simu labda?
Yes, what not?
Eh, tunaongea.
Sana sana.
Eh, sana.
So kwenye hamjai kuwa na zile changamoto labda kwenye mahusiano?
Kitu moja, unajua tumekuwa na a long distance relationship, you see. So unless we live together, that now the moment unaweza jua how the things are. But on my side I guess that things are okay. Yeah, trust bado iko unless now something fishy comes out, that's now the moment you definitely trust.
So na feel like kuna kitu fishy.
Okay, so far I haven't suspected, sija suspected, but hizi vitu zinatokelezeanga tu when you are sitting, unashuku na unajua me like on my side, nikikaa tu hivi nishuku na ni guess na nikwambia, like for example, give me your phone and I go through it, I must get something, but it's very rarely to do that. But I trust her. Yes, I trust her. I trust her so much. Yeah, so for me, no, unless now that something comes out.
Anyway, so mimi kitu ambacho naamini kabisa hamwezi kufika kwenye level yenyu wawili labda kukosana kwenye mahusiano, vitu kama hivyo. So niulize, in a range of 0 to 100 unampenda kiasi gani?
Nampenda yangu yote.
Yako yote kutoka 0 hadi 100 ni ngapi?
Ni so.
Kweli?
Yeah.
Are you sure?
Eh, niko sure.
Are you sure? That's now the third time I'm asking you. Okay. You have to confirm.
You have to confirm.
Yes, you have to ask for the first time. The second time maybe anaweza sema ni 60. So it must remain that constant. Constancy, yes. Yeah.
Anyway, so ni vizuri sana kumpenda. So bro, wewe in a range of 0 to 100 unampenda kiasi gani?
Bwana sasa sijui niseme 120. Yes, because now the reason, you see, when it comes to the point of investing someone and you are taking care of her, it means that you love that person. You see, because sasa I mean wanakuambia hivi, I can say 120 without a doubt.
Hiyo ni exaggerate bro.
Without a doubt. That's a sure bet.
Anyway,
Yes.
Anyway.
Hiyo ni sure bet. Yes.
Anyway, so mimi bro nimefurahi sana because unajua umenitafuta sana na kwa kweli pia si eti akutrust, anakupenda sana. That's why pia ameamua kabisa uone kabisa kama kweli ni mtu ambaye ako loyal. Na by the way I'm very happy because unajua sio rahisi mtu kutoka Marekani, yani kutoka Canada na kumwamini mtu ambaye yuko Kenya tu kwa huo muda wote, si ndio?
By the way, even turudi nyuma kidogo, even I wasn't aware that nimekuwa nikutafuta, lakini sikuwa najua kama nitakupata huko airport. Mimi nilikuwa nasema nikishafika kwangu nisha relax, maybe some few days tunaweza patana, lakini I'm still happy.
Lakini si Bro, mimi nikasema anyway lazima nipange vile itakuwa because unajua bila hivyo itakuwa ni ngumu kidogo, so lazima nikapanga nikutane nawe mapema tuongee tuone vile itakuwa, si ndio?
Yeah.
So wewe unamtrust?
Eh, namtrust.
Unamtrust kabisa?
Eh.
Huyo anaitwa mimi siwezi kuwa na wazungu wengine huko nje bwana.
So in short, huu muda wote miaka 2 hujai kuwa na mtu mwingine tofauti huko Canada?
For me, I normally focus on the business. You see, so I don't focus hii mambo ingine, and you know that we normally work for in hours, maybe in a shift for 4 hours I'm doing this, another 4 hours I'm doing this. So from there, I get so much exhausted and I go and rest. So I don't have that time. Nikirelax sasa nampigia mpoa.
Una feel vile anaongea?
Namsikizia.
So maybe how often do you video call maybe?
Once I get to the house, unless now there is some I like or not. I like or not.
Ati?
Ni leak kama ni slick anyway. Huwa tunaongea sana. Apart from last 3 weeks ago, there are sometimes I tried to video call, lakini anyway namwamini, lakini I tried to video call some several calls, but she was not responding, and the third call sijui akakuwa nini, but later akasema she can explain.
Ana So in short, she can explain. So I'll explain.
Alexi akaniambia kukuwa na stima, the wifi ishakatika, but nika understand tu, nikasema
Anyway, so mimi by the way, mimi I told him vitu ambazo nafanya na ndio hivyo. So the thing I want ni tuone kabisa kama kweli anakupenda kiukweli na mnapendana, si ndio?
Sure. Yeah.
So una simu yako hapa? Oh, kumbe ako na simu yake hapa. Simu yako iko wapi, bro?
Haya vipi? Usiangushe hiyo ni simu ya pesa mingi bwana.
Ah, siwezi angusha nani?
Hiyo ukiangusha hiyo nachukua shamba yenu yote. Yes.
I'm sorry, bro. Siwezi angusha. Hebu nisaidie simu yako.
Hilo hilo.
Hapana, kwa nini babe nipeane simu?
Kwani kuna shida?
Na sina shida.
See, I trust you, trust me. So yes.
Sasa kama unaniamini kuna haja gani nipeane simu babe?
Yana tu simu, hakuna shida. So you know now let me tell you something. Unajua the moment you start insisting that's now there's something fishy I was talking about start coming out.
Something fishy.
So just give out the phone. I mean hata yangu even hainanga hata password, and if just fingerprint I can give it to you. So okay.
Yeah, so nataka kujua kama mnachat na mama yako vile umesema na labda umenitumia zile pesa. So sina ubaya. I want to confirm.
Hapana, babe, kwani huniamini?
Peana simu, peana. Me, I trust you.
No.
I trust you, but now can you give the concrete answer why you are not giving out the phone?
Mi sipeani simu. Hapana, sipeani simu.
Peana simu mama.
Ah, sipeani.
Nini peana simu basi. Peana simu, peana simu, peana simu, peana.
Mi sipeani simu yangu.
Peana simu, peana simu. Give her the phone.
Sasa tu nakuja tuende kwa nyumba. Sasa hizi ni gani?
Let me check it on myself. Let me check it.
Hapana.
Oh, this is not a stranger. Mjui, mimi namjua, mimi ni pia mimi mwenyewe sasa.
Uangalie peke yako kama ana feel like siwezi muangalia, sio?
Phone. Why you insisting?
Hapana. Ukifika kwa nyumba nitakupea.
Nipe sasa hivi. I pocket.
Hapana.
Hata si upe, nipe simu mimi niweke kwa mfuko. Twende tuchukue gari twende we relax.
Hapana, tuende kwa.
Why are you insisting?
No.
Kwa nini unakataa?
Kwani huniamini? Mi hakuna kitu nafanya, si cheat.
Give her the phone. Give her the phone.
Hapana.
Mbona usipeane simu kama feel, if you feel like you are not cheating, then why are you feeling like okay, inafaa usipeane simu tafadhali. Mpeane tu simu.
Let me check. Give her the phone.
Hapana, sipeani simu mimi.
Give her the phone. Give me that phone.
No.
Nipe simu.
Hapana.
Ai. See now, bwana, I'm happy nimekuja, usiniharibu roho tafadhali peana simu.
Siwezi kuharibu babe.
Basi peana simu, I be okay.
Nitakupea tukiwa kwa nyumba.
No. Give her right now.
Eh. Ah ah, sipeani saa hii.
Sasa mimi nipe, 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 nipe.
Nitakupea tukienda.
Nipe.
Leta simu tafadhali.
Nitakupea tukienda.
Nipe simu. Come, come, kuja, kuja, kuja.
Leta simu.
No.
Kuja.
No.
Come, come basi kuja. Kuja mahali niko. Come mahali niko. Give me the phone.
Hapana.
I'm saying give me the phone.
Nitakupea tukienda kwa nyumba.
Ah, si ulete sasa hii. Mbona why you making it hard?
Hapana, si saa hii. Sipeani saa hii.
Don't insist na tusisumbuane. Peana simu.
Hapana.
Peana simu, naomba upeane simu.
Sipeani simu.
Peana simu.
Hapana.
Kama upeane simu, it's okay. Mimi naenda tu.
Unapeana simu?
Hapana.
Leta simu.
Mm-mm.
Peana simu. No, now you don't cause dramas. I don't like dramas. Kwani unataka kunipanda kichwani? Peana simu, naomba tu just give out the phone.
Sipeani babe.
Hebu leta simu.
Hapana.
Give me the phone. Let me check the phone.
Hapana babe, sikupei simu.
Right now.
No.
Mbona usimpe simu?
Nitakupea tukiwa kwa.
Tangu niitume kutoka Canada hata sijaiona. Let me check on it.
Kwani huniamini wewe?
Let me check on it.
Hapana, sikupei.
Unajua na
Go.
Ah ah, mbona behave hivyo?
Nimeenda.
come, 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 come.
Eh?
Mbona
Sana niomba simu aje kwani yeye haniamini? Sina nimpe kwa nyumba ndiye akaonee huko.
Check kwa simu sasa hivi.
No. Mimi ameniboa hata.
na behave hivyo? Mbona na bro, why is she behaving? Mbona behave hivyo?
Sometimes, and I told you that something fishy might come out. Na nimekuambia, when I say do this and you refuse, I suspect something. And that's why, anyway, sometimes bwana, kwani wanawake kwa nini bwana? Wanawake kwa nini bwana? Wanawake kwa nini bwana? Eh? Now, why is she doing this to me? Eh? Sasa hata nitaenda kwa hiyo nyumba sasa hata tutaenda tukiwa na furaha gani sasa? Eh? Sasa kama ana insist about the phone, what about my documents? Huh? That's now the title deed and hiyo nini ya hiyo plot.
What?
Ah.
Kwa hebu nione vile nitafanya. I have to look for.
Hata jaundo ah. Where's my phone? Give me my phone.
So bro, najua mimi nimeshangaa. I'm really stressed up. Nashindwa sasa mbona na behave hivyo? Me I never thought ata behave hiyo design.
Sometimes. Ah. Na kwa nini amechelewa? Because now hizo vitu sasa now they are trying to connect. Huh? Huh?
Now sasa na now hii kitu bana, na me I don't like it at all. Me I don't like it at all.
We, yani mtu ana behave hivyo na anaenda kabisa, ni mtu ambaye ame invest naye, sio?
Mazee, mi hata tumeinvest, mi hata nikikuita, mi tukipatana, mi I was happy. Sasa ningejua hata siwezi singekuita hata, because now you see now it has destroyed from things.
Okay, do you know where she stays?
Okay, yeah, kuna nyumba before niende, kuna nyumba nilikuwa nimemwachia Syokimau. You see my own house where hiyo nilikuwa nimejenga kitambo. Yes, that's now hapo sasa ndo tunakaa. Sasa unaona now she just left.
Anyway, so tunaenda tuangalie because maybe kuna vile kitu fulani kimemkasirisha na ndio hivyo amebehave hiyo in such a way. For now what I'll say, bye bye till next time. Acha tushughulikie tuone vile itakuwa. Labda amekasirika kidogo na yeye mwenyewe ameona kama ameambushiwa. Ni kitu ambacho kwa kweli nimeshangaza nacho sana. What I'll say is bye bye till next time bro. Pole kwa hilo na we'll see what to do, sawa?
It's okay. Okay. Thank you.
Sawa.
Let me leave.
Sawa.